Kenya.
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 Oh yes.
Kenya.
Kenya.
Naibu wa rais aliyefukuzwa hata aende wapi hawezi kusimama tena.
Vice was replaced.
Aongee na mke wake na wale wachungaji waliopanga kuingiza sheria feki ya kuharibu kanisa wakatubu.
The wife, the pastors,
Akitaka awe salama na wengine, kwa sababu wako wengi, waungane wakawaombe watumishi wa Mungu msamaha, kwa sababu kuna watumishi wa Mungu wawili wametengenezewa mambo mabaya na Mungu anahukumu kwa haki.
and others ask for forgiveness from the servants of God. Two servants of God. And God is judging righteously.
Wakitaka kupona wakatubu, wasipotubu hata huko watakapokuwa watatafunwa.
Be saved, repent. If will be
Huwezi kujiita mchungaji, askofu, alafu unatengeneza sheria ya kwenda kuliua kanisa.
You can never call yourself a pastor, a bishop, and you create a law to,
Kanisa la Mungu duniani ni moja tu. Hata kama tumetofautiana kwenye vipawa na karama na maono, lakini kanisa ni la Yesu.
even if we're different, but the church is of Jesus.
Amen.
Ruto yeye ameshtuka, amezuia na atakuwa salama.
Ruto,
Lakini narudia, Gachagua, pasta wake Dorcas na hiyo kikundi cha maombi na hao wachungaji watubu.
but the pastor, those prayer warriors and the pastors, let them repent.
Oh yes.
Narudia,
Oh yes.
I repeat, let them
watubu,
Oh yes.
repent.
watafyekwa na mengine yatainuka juu yao, watakoma.
There will be smitten, and others will rise against them.
Kenya, Kenya,
Kenya, Kenya,
Oh yes.
Kenya.
Kenya.
Naibu wa rais aliyefukuzwa
The vice was replaced.
hata aende wapi hawezi kusimama tena.
No matter where he goes,
Amen.
he can never stand again.
Aongee na mke wake na wale wachungaji waliopanga kuingiza sheria feki ya kuharibu kanisa wakatubu.
Let him talk to the wife and the pastors that who are creating.
Nilisema hapa, nimeona
I saw,
Si nilisema?
didn't I say?
Si niliongea hapa?
I spoke of it here.
Akitaka awe salama na wengine, kwa sababu wako wengi,
If he wants to be safe, and others, because there are many,
waungane wakawaombe watumishi wa Mungu msamaha, kwa sababu kuna watumishi wa Mungu wawili wametengenezewa mambo mabaya
let them join and go and ask for forgiveness from the servants of God. They are servants of God, two servants of God, that they did something bad.
na Mungu anahukumu kwa haki.
And God is judging righteously.
Wakitaka kupona wakatubu, wasipotubu hata huko watakapokuwa watatafunwa.
If they want to be saved, let them go repent. If they don't repent, wherever they will be, they will be consumed.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wananielewa vizuri?
How many understand clearly?
Very clear.
Huwezi kujiita mchungaji, askofu, alafu unatengeneza sheria ya kwenda kuliua kanisa.
You can never call yourself a pastor, a bishop, and you create a law to there's only one church of God.
Kanisa la Mungu duniani ni moja tu. Sema amen.
Amen.
Hata kama tumetofautiana kwenye vipawa na karama na maono, lakini kanisa ni la Yesu.
Even if we're different, but the church is of Jesus.
Amen.
Yesu makofi mazuri.
Hands for Jesus.
Glory to Jesus.
Ruto yeye ameshtuka, amezuia
Ruto, he was aware,
na atakuwa salama.
and he will be safe.
Amen. Thank you, Jesus.
Lakini narudia, Gachagua, pasta wake Dorcas na hiyo kikundi cha maombi na hao wachungaji watubu.
But I repeat that the pastor, those prayer warriors and the pastors, let them repent.
Oh yes.
Narudia,
Oh yes.
I repeat, let them
watubu,
Oh yes.
repent.
watafyekwa na mengine yatainuka juu yao, watakoma.
There will be smitten, and others will rise against them.
Biblia inasema wenyewe mara nyingi akishupasha shingo atavunjika ghafla, wala hakuna atakayewaponya.
And nothing.
Narudia, wakatubu, wakatengeneza na hao watumishi.
I repeat, let them repent and mend with those servants of God.
Sema amina.
Say amen.
Sema amen.
Amen.
Say amen. If they don't mend, not just being thrown out, others will rise more than you hear of, and they will just be
Wasipotengeneza sio tu kutupwa chini, mengine atainuka mabaya kuliko mnayoyasikia na watapukutika, kwa sababu fedha haziwezi kuwa tishio kwa Mungu.
lost, because money
Yes.
can never be challenged to God.
Mungu akiona unatumia kiburi ya pesa kushindana na utukufu wake, atapukutisha hiyo pesa, utabaki empty.
When God sees you're using money to wage a war against his glory, you'll be empty.
Kwa hiyo msishangae mali za watu zikitaifishwa Kenya.
Do not be amused when you see
I am Prophet Jackson.
Oh yes, my Father, the sent one from heaven.
their properties are being seized.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Nafikiri message imefika.
Very clear.
Message has been sent.